Mungu abariki kila utakachofanya, kila utakapoenda pakutikisie baraka. Mungu abariki kapu lako la kukandia. Utukufu wa Mberoshi na Mtiashuri uwe juu yako, na wageni wakajenge kuta zako, na wafalme wakaongozwe. Utukufu wa Mberoshi na Utiashuri uwe juu yako. Wale waliokusahau kwa muda mrefu, Bwana akawalete kwa mlango wa dharura. Ma destiny helpers, wale watu ambao wamebeba hatima yako na Mungu aliwatumia kuleta vitu vya thamani kwako, mbingu zitikisike na wakuletee kwa jina la Yesu. Wale wanaohitaji kuolewa, mbingu zitikisike, zitikise huo ukuta, ukutane na mtu wako sahihi kwa jina la Yesu. Mbingu zitikisike, kibali kitokee kwenye ndoa. Wale waliowekewa ukuta kwenye maisha yao, wasishirikiane na wake zao, wasishirikiane na waume zao, mbingu zitikisike, amani itokee, ushirika utokee, kibali kitokee, neema itokee. Kila unachofanya mbingu zitikisike, ukibali kitokee kwa jina la Yesu. Wanaofikiria biashara ya kufanya mwaka huu, mbingu zitikisike, liachie wazo la biashara, na utakapoanza Bwana akufanikishe kwa jina la Yesu. Mbingu zilipotikisika kwa Joshua, ziliachilia mawe, maadui wakapigwa. Nami nakuombea kwa Bwana, mbingu zitikisike, kila atakaye kufuatilia 2026, yale mawe yaliyoachiliwa kwa Joshua yampige kwa jina la Yesu, yampige kwa jina la Yesu, yawapige maadui zako, yawapige kila anayekutafuta kwa ubaya, yapige kila anayekudhulumu, yapige kila anayekuonea. Neema ya maongezeko iwe fungu lako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Pigie Bwana makofi aliyetikisa mbingu, pigie Bwana makofi. Hayo makofi hayatoshi kuangusha Yeriko, hayo makofi hayatoshi kutikisa mbingu. Pigie tena, pigie tena. Wanaoenda kufanikiwa, pigie makofi ya shangwe. Haleluya!